Asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Bishop wa kanisa hili letu, Governor wa Nairobi, fellow colleagues, wabunge, MCAs, waumini, hamjambo. Hamjambo tena, God is good and all the time. Asante sana. Yangu, Your Excellency, ni kukukaribisha once again to Embakasi West constituency. Na Your Excellency, mimi naweza jivunia kama mbunge, umetembea ward zangu zote nne. So wakati tulizunguka ile wakati, sasa umefika hapa na hii constituency vile umeniuliza, Your Excellency, imepakana mpaka na Dandora pale. That's why, Your Excellency, the first thing watu wa Embakasi West tutakurudishia shukrani. Ulitupatia sub county yetu. Sasa sisi tuko na DCC wetu na mambo yetu ya serikali sasa inaendelea, na nimshukuru sana even our PS kwa sababu ameweza kutuactivatia hiyo, na as a sub county and as a constituency we're able to move forward. Your Excellency, leo tumekuja kwa kanisa and it is biblical. Jana nilimpigia Bishop, it was short notice, hata kuna wakati Bishop I think hakuwa sure kama tutakuja, nikamwambia amini tutakuja, and we are here. And we are here because one thing uliniambia, we are Christians first. Sisi ni Wakristo kwanza. Na kwa hii Biblia imetuamrisha how we are going to pray and worship. And we must pray for all people, for kings, and for those in leadership, si ndio? So that's what the Bible tells us in Timothy, so that we can live peaceful and quiet lives. If we are not able, last year, Your Excellency, time kama hii mambo ilikuwa moto sana. But kwa sasa, because of prayers, our country is stable, hatupigani, and we are able to move our country forward. That is why we are here. Na mimi nashukuru sana Bishop kwa hiyo your sermon. Umetuambia, we are greater than hata huyo mwingine, lakini uliniambia angalia mwenzako mwambie you are greater than them. Nimekaa karibu na rais. Sasa nikaona sasa hii nayo si ni handball nashikishwa na Bishop. Sasa hiyo Bishop mimi sikufanya hivyo. Niliangalia Passaris nikamwambia Passaris. So Your Excellency, sina mengi ya kusema. Yangu nitakuomba, nataka kuchukulia pale mwenzangu Mheshimiwa Mbatia amesema, Your Excellency, na nimefurahia kuna shamba ya county amenikula mbele ambayo nilikuwa nataka kuomba governor, but it is good that the county has offered. Unajua affordable housing, governor, huku kwetu Embakasi hatuna. If we are able to give something to His Excellency so that you can do for us an affordable housing project in this area, that will really change this area. Itaweza kupatia vijana wetu kazi, na pia kama sasa, Your Excellency, tunakushukuru because Kazi Mtaani has been announced na vijana wetu wameanza kuapply hizo kazi, Your Excellency. So it means hapa mbele ukituongezea hiyo affordable housing itaweza kutusaidia sana. Your Excellency, the other issue nitakukumbusha, which tumefuata na waziri Wandayi, nitakuomba tu msukume tu kidogo, ni ile mambo ya stima ambayo ina affect hospital ward pale Mathare. Kuna area hapa inaitwa Alexin, tunaitaka City Carton. Ni watu ambao hawana stima, lakini wakiangalia Buruburu wanaona stima. Tulikuwa tumeongea na waziri, na ukiweza kuongea na yeye anaweza tusaidia angalau wale watu wa City Carton pia waweze kupata stima. Your Excellency, pia tuko na shule iko hapa inaitwa Uhuru Secondary. Hata hawa watoto walikuwa wanakuja, but I think for security reasons wameambiwa tu wakae kwa shule. Iko dorm yao moja ilichomeka. Naweza omba, Your Excellency, ukiwa sijui kama ukitoka pengine unaweza wapata, but that is an issue, Your Excellency, that I would request uweze kutuangalilia in this area, tuweze kupata that dormitory. In other words, Your Excellency, mimi nashukuru kwa sababu kuna classrooms ambazo ulitupatia sisi kama wabunge, ulitupatia pesa 58 million, and I can assure you hata hapa ukitoka Uhuru utapata hizo madarasa zimemalizika na watoto wameingia. Also, Your Excellency, ni vizuri niseme, ni vizuri nishukuru pale nimesaidiwa. Your Excellency, Embakasi West is a benefactor of 70 classrooms Through your project, ile yako yenye umetupatia. Na hizo zote, Your Excellency, tumezigawa kwa ward zote nne. So kila mahali iko, lakini niliipeleka pande ile ingine ya Kariobangi South. Ndio maana unaona na kuomba kitu kidogo ya hii area pande ya Uhuru ndio waweze kuwa na maendeleo pia. Otherwise, Your Excellency, hapa ni nyumbani. Mimi nikiongea sana ninaweza kuharibu mchuzi kwa sababu mtu asiongee sana akiwa kwake na kuna wageni. Ningependa niwatambue wabunge ambao niko nao na nitaanza na mwenzangu Jalango kutoka Lang'ata, akuje